Bonde la Wami Ruvu na shirika la kimataifa la wanyamapori duniani WWF kwa kushirikiana na kampuni kongwe ya bia nchini Tanzania TBL imetangaza mradi wa suluhisho asilia wenye thamani ya bilioni 1.3 uliofahamika kwa jina la Dar es Salaam Water Security. Mradi huo ambao umefadhiliwa na TBL unalenga kuboresha ubora na wingi wa maji pamoja na kulinda viumbe hai katika maeneo ya vyanzo vya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam na miji ya satelaiti kupitia suluhisho tegemezi za asili katika mito ya Msimbazi, Mzinga na Ruvu. Akizungumza katika hafla fupi ya kutangaza mradi huo jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi amesema mradi huo utasaidia kushawishi wadau mbalimbali kufanya kazi kwa pamoja ili kuandaa mbinu shirikishi za wadau katika kuboresha ubora na wingi wa maji pamoja na kuboresha maisha ya jamii za wenyeji katika maeneo ya vyanzo vya maji.
Country Director TBL ameona umuhimu wa kuweza kutunza vyanzo vya maji ambavyo ndio chemchemu ya uhai wa wananchi wote wa Tanzania. Yeye kwenye maongezi amesema bila maji hakuna bia, bila maji hakuna maisha, kwa maana ya kwamba shughuli nyingine pia za maendeleo zitashindikana. Kwa kutambua hilo, ndio maana ameona, kwa sababu ameshafanya kazi kwenye nchi nyingi na WWF, akaona sasa ni wakati wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumepokea msaada huu kwa mikono miwili na tumethamini sana, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya wizara. Lakini vile vile WWF, asante sana kwa kuona sababu ya kushuka. Mliweza kufanya kazi kwa kuzingatia mito mikubwa, lakini mmefanya vizuri kukumbuka hiyo mikubwa inatokana na hii midogo. Kwa hiyo tukishindwa kuangalia hii midogo, basi na ile mikubwa pia siku moja ita collapse na tutajikuta kwamba tunashindwa kuendelea kutetea sustainability ya maji. Na ninawashukuru zaidi kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasema tatizo la maji sasa inatosha. Tuna kila sababu ya kupambana na kuona tunashikamana. Sisi kama serikali peke yetu hatutaweza kufika.
Hali ya maji kwa sasa kwa bodi yetu ya maji Bonde la Wami Ruvu ambayo inakusanya mikoa 6 na wilaya 24. Hali ya maji kwa sasa tunasema iko hali nzuri na tumeruhusu wadau wote wanaohitaji maji kupata maji. Ni tofauti na awali ilionekana kwamba tuliruhusu maji kwa ajili ya shughuli za kijamii tu, lakini shughuli za umwagiliaji na shughuli zingine za matumizi ya maji tulizistopisha. Hii ni kwa sababu ya kulitokea kuwa na upungufu wa maji mkubwa. Kwa hali ya sasa, kutokana na mvua tulizozipokea na kutokana na utabiri wa hali ya hewa tuliopokea kutoka TMA, tunajiridhisha paka Julai, paka Mei kutakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu tunaweza tukawa na mvua za kujitosheleza. Hali ya vyanzo vyetu vya maji kiukweli, kulingana na ukuaji wa kiuchumi, ongezeko la idadi ya watu kwa mikoa yote ya kimkakati. Kuna mkoa wa Dar es Salaam, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Dodoma. Hii ni mikoa ambayo iko ndani ya bonde la Wami Ruvu, inakuwa kwa kasi na ndio tegemeo la kiuchumi kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ukuaji wa uchumi huu pia umesababisha mahitaji ya maji kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye, tunaweza kusema tuko katikati. Hatusemi kwamba maji yamekuwa taabu sana, hatusemi kwamba yanajitosheleza sana. Hili lililotokea leo la kuzindua mradi wa Dar es Salaam Water Security ni muhimu na ni mwanzo kwa mzuri kwa TBL. Napenda nitoe rai kwa private sector zote. Hili ni jambo la kisheria. Mtanzania yeyote anaishi Tanzania lazima atunze chanzo cha maji. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni, aidha ni kampuni ya vinywaji, aidha ni kampuni ya nondo au ya shughuli zote zinazofanyika hapa Tanzania, lazima kuwe na mchango kwenye chanzo cha maji. Hasa tulinde. Kulinda ni kuhakikisha kwamba hatutupi taka.
Huu mradi sasa umekuja kwa lengo tatu. La kwanza kabisa ni kufanya masuala ya conservation, kwamba je, tutahifadhi vile vyanzo vya maji kuanzia kule Wami Ruvu mpaka all the way mpaka Msimbazi. Lengo ya pili ni kuhakikisha kwamba wadau ambao wanatumia maji kwenye hizo sehemu za Wami Ruvu tunawawezesha kwenye miradi mbalimbali, kwa mfano kuokota zile plastiki na kuzipeleka sehemu maalum za kuchakatua zile plastiki, Vile vile wale wa mama kuwawezesha kwenye masuala ya tree planting vile vile. Kwa hiyo ndo hizo lengo tatu za huo mradi. Ni endelevu kwa sababu unaangalia hasa akina mama na vijana vile vile, kwamba tunawawezesha kwenye miradi mbalimbali. Kwa mfano ile ya kuokota plastiki kwenye zile river systems ni mradi endelevu kwa sababu wale wanakuwa wanaokota zile plastiki wanazipeleka kwa mfano kwenye viwanda vya Coca-Cola, wanaenda kuzichakatua. Lakini vile vile kuna miradi ya kupanda miti kuweza kuziuza kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu ile Msimbazi River wanauza miti ya inaitwa mangrove trees ambazo zinasaidia sana kwenye masuala ya carbon, kutunza mazingira. Tunapoongelea climate change, mangroves zinasaidia sana kwenye hilo swala. Kwa hiyo hii mradi ndio imejikita kwenye haya malengo, kujaribu kuangalia kwamba tuwawezeshe wale watu ambao wanatumia hizi vyanzo vya maji, hata wale wanaotumia ng'ombe kuwanywesha maji pale, tunawajengea vile kama vitaro vya kuwapeleke ng'ombe wao kule kuliko kutumia kwenye nani source ya river yenyewe moja kwa moja.